Asifiwe. Naomba salimie wawili watatu, mwambie mshukuru Bwana maana amekufikisha hapa. Amen. Amen. Kwambie ni kwa neema ya Bwana uko hapa. Kwa neema ya Kristo umefika hapa leo. Wengi umewashindikiza, lakini wewe haujashindikizwa. Salimie tumwambie nashukuru Bwana kwa kukuona leo. Pastor, Bwana kubariki sana. Shukuru Bwana kwa kuona leo. Amen. Barikiwe sana. Amen. Amen, amen, amen. Huyu Mungu ni mwema sana, anatupenda, anatujali, anahusika sana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Maana Bwana ni mwema. Mawazo alionayo juu yetu ni mawazo mema sana. Anawaza kila siku kututendea mema. Amen. Asili ya Mungu wetu ni kutenda mema. Bwana asifiwe. Na kwa huo wema basi ndio umetusaidia, umetuwezesha mpaka kufika mwisho wa mwaka huu. Amen. Neema ya Mungu imekuwa juu yetu, imekuwa kuu sana. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema ambayo Bwana ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa nasalimia kila mtu na kumbatia kila mtu. Lakini sasa jameni, mimi ni mmoja na nyinyi mko vile mlivyo. Amen. Kwa hivyo naomba tu nipungie mkono kama unanipenda. Haleluya. Amen. Nampenda Yesu sana. Amekuwa mwema, amekuwa mzuri maishani mwangu. Amekuwa tumaini langu, amekuwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naona kadada kangu pale hakajui kama kanisani anayeongea ni mmoja, hata yeye anaongea na dada yake. Naomba asha mmoja tu akae karibu na yeye, ajaribu kumfanya asiongee na sauti, maana ana sauti ya mhubiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana ni mwema sana ambaye ametufikisha siku hii ya leo kwa neema yake, si kwa uwerevu wetu, si kwa ujanja wetu ama hekima yetu, bali ni kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana ametuneemesha tukaweze kuifikia siku hii ya leo, hatuna budi kumshukuru na kumtukuza kwa mema ambayo ameyatenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakumbuka hayo mema ambayo Mungu amenitendea, huo wema na fadhili ambazo Bwana amenifanyia, ninashindwa kuzieleza. Amen. Nikipata muda naweza kuongea machache, lakini si saa hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizi nataka tuongee kwa neno la Bwana ambalo Bwana amelileta kwetu, kwa sababu mawazo alionayo juu yetu ni mawazo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatujali sana. Mungu wetu anahusika sana na maisha yetu. Na furaha ya Mungu wetu juu ya maisha ya wote wamwaminio, wampendao, ni kuwatendea mema. Amen. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu wetu kwetu. Anawaza kututendea mema. Wacha tuone hayo mema ambayo ameyawaza kwa ajili yetu kwa mwaka unaokuja. Amen. Tujue Mungu wetu ni mwaminifu sana, anahusika na maisha yetu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika maandiko matakatifu ambayo Bwana amenipatia, ambayo itakuwa mwongozo wa mwaka wetu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie katika Biblia zetu, tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 32. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda sana, anayehusika sana na maisha ya mwanadamu na hasa wale wampendao. Naomba Pastor Gidi awe na paza sauti, atanisaidia kusoma Yeremia 32. Tutasoma kuanzia mstari wa 40 na 41. Vifungu viwili, alafu tutasoma tena Yeremia 24 mstari wa 6, na tutaendelea kutoka pale kama Bwana alivyokusudia. Saidia kusoma Pastor kwa jina la Yesu.
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Amen. Amen. Hebu tuombe. Bwana Yesu, asante, twakushukuru kwa usiku huu. Asante kwa neno hili ambalo Bwana umelileta kwetu. Naamini ya kwamba Bwana moyo wako vile ulivyo unaufunua kwetu kupitia hili. Wacha Bwana Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa yale ambayo umeyakusudia kwetu kwa mwaka unaoingia. Kwa maana wewe ni Mungu utupendaye, ni Mungu unayependa kufanya maagano nasi, kwa sababu unatupenda, unatujali Bwana. Kitumie kinywa changu kama kinywa chako, ili mioyo ya watu wako Bwana ikapate kuyaelewa makusudi yako juu ya maisha yetu. Asante maana uko hapa ili ukatusaidie kuyaelewa makusudi yako katika jina la Yesu. Tunaondoa kila roho yote ya mashaka, haina nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tunaachilia Roho Mtakatifu awezaye kutusaidia kuelewa yale ambayo Mungu umeyakusudia kwetu. Atusaidie kuwa na imani katika hili neno ambalo umeleta kwetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya madakika yanakaribia sana na hatujaongea hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Anasema yeye atalifanya agano. Anafurahia kulifanya agano nasi tena. Alizungumza na wana wa Israeli ya kwamba alikuwa anataka kufanya maagano mapya nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha kulikuwa na maagano kwanza na kawa yameharibika. Lakini hapa Mungu akawa anajiunganisha ama anazungumza ya kwamba anapenda kufanya maagano nao tena, ya kwamba hatawaacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na atatia kicho ndani yao ya kwamba hao pia wasimwache Mungu. Amina. Wanapokuwa wameendelea ya kwamba Mungu hapendi kuwaacha, nao pia wasimwache. Anafanya maagano ya kwamba hata waacha, nao pia hawatamwacha Mungu. Amen. Na ikiwa basi wataendelea ya kwamba wanampenda Mungu, wanamheshimu Mungu, Mungu anasema katika hilo ninafurahi basi ikiwa nimefanya hili agano pamoja nao. La pili, amen, ya kwamba nitatenda mambo mazuri juu ya maisha yao. Amen. Anasema nitafurahi juu yao ili niwatendee mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu wetu, ya kwamba hufurahia kuwatendea watu wake mema wala si mabaya. Amen. Bwana asifiwe. Nayo mema ni gani ambayo anataka kuyafanya huyo Mungu wetu? Ya kwamba anapofurahia kuwatendea mema hao watu ambao amefanya maagano nao pamoja nao, ya kwamba mioyo yao ikaendelea kufanya nini? Kumcha Bwana. Na wanapoendelea kumcha Bwana, Bwana naye anasema nitaendelea kufurahi kuwatendea mema kwa moyo wangu wote, na ninapotenda haya mema nitawapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo unastahili kupaelewa zaidi. Bwana asifiwe. Mungu anasema nini kwa hawa watu wampendao? Ya kwamba nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Mungu anafurahia kuwapanda watu wake katika nchi ambayo Mungu amewakusudia kuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na anapowapanda watu hawa ni wakapate kuona huo wema wa Mungu katika maisha yao. Na wanapopandwa, wanapandwa wajengwe mahali ambapo hawataondolewa tena. Tusome tena kitabu cha Yeremia 24.
Yeremia 24 mstari wa 6. Mstari mmoja tu ama fungu moja peke yake.
Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa.
Ndio. Amen. Ndio. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu wetu jameni. Amina. Kwanza atatuliza macho yake juu ya hawa watu, awatazame. Amen. Ni watu kina nani hao? Ni mtu kama mimi, ni mtu kama wewe ambaye unamcha Bwana. Bwana amewaza, ametamka ya kwamba ikiwa anafanya maagano nawe, anafanya maagano nasi, atatuliza macho yake juu yako, kukutazama, kukuangalia. Amen. Na anapokuangalia ni kwamba aone ya kwamba wakati ambapo anakupanda, anasema nitawapanda katika nchi hiyo. Huo wema ambao Mungu anautafuta kwetu, anataka kuufanya nasi, ni kwamba huo wema ataudhihirisha kwa kupanda maisha yetu, yani kuimarisha maisha yetu. Amen. Akupande na hakuna atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anawaza kukupanda na kukujenga. Na anasema anapokujenga hakuna awezaye kukubomoa. Haleluya. Mungu wetu anatuwazia mema jameni, ya kwamba katika maisha yako kama uliyeokoka, Mungu anawaza kukupanda na kukuimarisha. Yaani kukupanda kiroho, kukupanda maisha yako ya kawaida yawe yanastawi, yawe yanapata utulivu, yawe yatapata maendeleo. Kwa maana unapopandwa na Bwana anasema sitakung'oa na hakuna atakayeweza kukung'oa. Kwa sababu gani? Amewaza akutendee mema. Wema wa Mungu wetu ambao anauwaza kutupatia sisi ambao ni watoto wake, wakati ambapo amekupanda Mungu wetu katika nchi hii kiroho na kimwili, ni kwamba ukayafurahie haya matunda ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 3. Tuyapate mawazo ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu wetu liko hapa jameni. Wazo la Mungu wako liko hapa. Nataka ulipate, ulielewe. Na unapolielewa basi usiwe na shaka na hilo wazo la Mungu wako, la Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya mlango wa 3 mstari wa 10 peke yake. Pastor, soma hapo tushikie.
Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Aya. Pastor, mesoma wewe na tafsiri gani? Isaya mlango wa 3 mstari wa 10. Hiyo ni tafsiri gani ulionayo, Pastor?
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Ndiyo. Ehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kunaye mwenye haki. Bwana asifiwe. Wazo la Mungu kwa wenye haki. Anasema waambiwe ya kwamba watakuwa heri. Uheri huo ambao utaonekana kwao ni kwamba hao watakula matunda ya kazi zao, ya matendo yao. Yaani matendo yako ambayo unayafanya, kazi zako ambazo unazifanya, Mungu anasema utakula wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana anapokupanda katika nchi, Bwana anapokujenga katika nchi kiroho na kimwili, anataka uyapokee, uyafurahie matunda ya mikono yako, ya matendo yako. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana ambalo nastahili kulijua, kulielewa. Bwana asifiwe. Mungu wetu anasema jameni, mwaka unaoingia Bwana utaufanya mwaka wa wale Wakristo waliookoka, wanaompenda Mungu wao, watakuwa ni watu wa kuimarishwa na Mungu wao. Haleluya! Bwana ataimarisha maisha yako, kwa maana wewe Umekuwa mwenye haki, umekuwa mteule umpendaye Bwana. Bwana anasema mwaka unaokuja atakupanda sawa sawa, hakuna atakayeweza kukubomoa, kwa maana anawaza ya kwamba ukayapokee mema, na unapoyapokea mema ni ukale kazi ya mikono yako isiliwe na mwingine, katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Imebaki dakika moja ambayo inaingia ili tukapate kuona huo mkuu wa Bwana ambao anatupatia. Tusome kitabu cha Isaya 55. Isaya 55. Hili ni neno la Bwana linalothibitishwa kwetu na Roho Mtakatifu. Isaya 55 tunasoma mstari wa 10 na 11. Tusikie hicho kitu ambacho Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii huyu. Tusaidie kusoma, Pastor.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu.
Ndio. Ndio. Haleluya. Ndio.
Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama mvua inaposhuka kutoka juu ikija katika ardhi, hairudi mbinguni bure, ni lazima ikalete mazao. Hivi hivyo ndilo neno la Mungu ambalo huliachilia kwetu. Linapokuja ni lazima likadhihirishe, likathibitishe, likalifanya hilo neno la Mungu kuwa imara. Amen. Ya kwamba halitarudi bure mpaka likakamilishe kile ambacho Mungu amekituma kwa ajili yake. Kwa hivyo wakati huu, wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tukaribishe mwaka ambao Bwana anatupatia, ya kwamba mwaka wetu utaitwa mwaka wa kuimarishwa na Bwana katika jina la Yesu. The year of establishment katika maisha ya kila mwaminio. Mwaka huu utathibitishwa, mwaka huu utaimarishwa, hautang'olewa. Bwana anakupanda katika nchi, Bwana anakupanda katika maisha yako, Bwana atakujenga katika maisha, hakuna atakaye kubomoa katika jina la Yesu. Iwapo alisimama kukubomoa, Bwana akisema hautabomolewa, hautabomolewa. Bwana anakujenga. Mwaka huu utajengwa, nawe utajengeka. Mwaka huu utapandwa kiroho na kimwili, utakuwa imara, hakuna atakaye kutingisa katika jina la Yesu. Maana ni Yesu amesema, ni Mungu amesema, ni lazima ukayafurahie Tukuzwe mwamba wetu. Tumshangilie Bwana tunapopokea mwaka wa 2025 in the name of Jesus. Okay, palala Masaya, mwaka wetu wa kuimarishwa, mwaka wetu wa kujengwa, mwaka wetu ambapo tunapandwa na Bwana katika maisha yetu, kwa jamii zetu, kazi zetu hazitang'olewa katika jina la Yesu. Nyumba zetu zitaimarishwa na Bwana, kazi zetu zitaimarishwa na Bwana, wokovu wetu utaimarishwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ametupa mwaka 2025 ambao Bwana anatuimarisha katika jina la Yesu. Ole baba rebebokaya masaya tekepela la masia katika jina la Yesu. Ela kataba rebebokoto la masi tekepela la masaya katika jina la Yesu. Mwaka unatuimarisha, mwaka unatupanda, mwaka unatujenga katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Ore baba santa la masia.
Go, go.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Go to as many people as possible and give them a high five and tell them Happy New Year. Happy New Year. As many people. Where is Malcolm? Malcolm and your team. Malcolm, Malcolm, Malcolm. Hallelujah. Happy New Year. Salimia watu, wapatie kifua watu. Amen. Hug the huggables. Greet the greetables. Hallelujah. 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 Hii mwaka tunauingia na swag. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaingia huu mwaka with a swag. Tell your neighbor, neighbor. Tunaingia mwaka wa 2025 with a swag. We are beginning with a dance. We are beginning with a